Kuna hizi funga ambazo wanaita kasmatu riziki na kuna hii funga inaitwa Mi'raj. Hizi ni funga hazina asili sasa na zinafungwa. Kasmatu riziki inafungwa mwezi gani? Shabani. Tunaambiwa ni funga ya kasmatu riziki, haina dalili. Rasulu hakufunga hii kasmatu riziki, wala hakuna sahaba aliyofunga kasmatu riziki. Sawa? Na hiyo ya Mi'raj, funga ya Mi'raj nayo ndio vile vile. Mtume alipoondoka kwenda zake huko Isra wa Mi'raj, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa tazama, linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Lakini anasema laila, subhana alladhi asra bi'abdihi laila. Kwanza safari yenyewe ilikuwa ni wakati wa usiku, watoto wamelala na hakuna mtu aliyemuona. Akaondoka akaenda Palestina, ikashushwa ngazi Palestina, akapanda mbinguni. Ilishuka ngazi, eh? Ilishuka ngazi, mtume akaipanda ile, kaenda zake mbinguni mpaka mbingu ya saba. Sawa jamani. Sasa wakati anaondoka huku hakuna agizo alolitoa kwamba mimi nakwenda safari ya Miraji, kwa hiyo fungeni. Kwanza hiyo ibada ya funga ilikuwa haijashushwa, hakuna ibada ya funga yoyote iliyoshushwa hapa. Inafahamika eh? Sasa hakusema maagizo hayo, na aliporudi pia hakuambia kwamba mfanye nini, mfunge. Ibada aliyokuja nayo ni ibada ya swala, ndio aliyokuja nayo, lakini hakuja na ibada ya funga. Sasa hizi funga zote hizi sizo, haya yote ikiwa hukusoma ndugu yangu, ndio utakapodanganywa. Kwa hiyo hayo mambo yote makorokoro mnaobebeshwa huko mazikoni, matangani, sijui wapi na nini, hayo yote ni mambo hayamo. Kiufupi ni kwamba tukae kitako kwa walimu wetu ili tupate kusoma dini yetu. Usitosheke tu kwa kujua Qur'ani kwa kusema bismillahir rahmanir rahim sabbih isma rabbikal a'la, ukaona kwamba ndio umeshasoma. Ijue na maana yake, endelea kutafuta maana mbalimbali za dini, utapata kufanikiwa inshallah katika maisha yako ya dunia na akhera. Lakini kinyume na hivyo, ndugu yangu, utakuja kufanya mambo kinyume nyume, utakuja kukosa radha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha msingi ni kufanya nini? Kusoma. Nishazungumza mwanzo, tumekimbia kwa sababu tunaona ya kwamba hatupati tija, ndio tulivyoona. Mwanamke yuko tayari kwa sababu anasomea ualimu, yuko tayari aondoke na mimba yake pevu, amwache mtoto wake au mimba yake na tabu, ende zake kusomea kwa apate cheti, kwa sababu anajua nikishapata cheti nitakuja kupata nini? Ajira. Lakini kwenda darasa anaona mimi hata nikaenda pale labda nimpelekee mwalimu shilingi 100 na mimi siwezi kumpa. Choyo tu na hasadi ya nafsi uliokuwa nayo. Yaani wewe unaona tabu hata kumpelekea mwalimu ile shilingi 200 kula darasa. Kwa hiyo uende darasa kwa sababu eti kuna mchango wa mwalimu. Ah! Wewe mwehu. Eh? Watu wanatoa zaidi ya hizo. Sasa matokeo yake mtu yuko tayari kutoa nauli akaenda huko. Siku moja tunatoka mjini kule tumeingia kwenye gari ya chuo kikuu. Basi kuna mzee akajaingia akasema, naingia hapa kuna mwanangu mjamzito hawezi hata kutembea, yuko hapo Kisonge, namwekea nafasi kwa sababu enda kufanya mtihani chuo kikuu Tunguu. Kaja kumwekea nafasi mwanawe, akaingia yule bibi. Kweli kufika pala pala tunamuona yule bibi tumbo hilo, nikaogopa sija kazaa mle, mimi ikawa nimo si daktari. Lakini aenda kufanya nini? Anakwenda kusoma ili apate cheti, aje awe nini? Aje apate ajira. Haya mambo ya dunia, hayo mambo haya ya kimagharibi haya tunapenda zaidi. Dini matokeo yake tunaikimbia, hali imefika ndo hali kama hii. Tunaletewa mambo yaliyokuwa hayamo katika dini. Ndugu yangu, ibada yoyote utakayoifanya kama nilivyozungumza mwanzo, ifanye kwa dalili kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akikuletea jambo kwanza mwambie nipe hadithi iliyokuwa sahihi juu ya jambo hili. Kwa hiyo hizo funga za kasmatu riziki tuache, sijui hiyo funga ya swala ya khuntha hiyo hakuna, sijui na mambo mengine na mambo mengine yote hayo hayapo. Nifuate ule utaratibu ambao ametuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiufupi ni hivyo, kiurefu inshallah ingieni katika darsa za wale walimu waliokuwa wanafundisha kiusahihi. Inshallah mtapata faida kubwa na mtaona mengi kwa yale ambayo hamu ya juu. Nafikiri limefahamika kwa ufupi. Ndio ukti. Lipo jingine.